We are surrounding with many people, good people and the bad people.
Tumezungukwa na watu wengi, watu wazuri na watu wabaya.
We need to know that.
Lazima tujue hili.
Even them others, they were good, they tend to become bad.
Hata wengine walikuwa wazuri lakini watageuka kuwa wabaya.
But protect your heart
Lakini wewe linda moyo wako
through forgiving without limitation.
kwa njia ya kusamehe bila kuwa na mipaka.
No matter which kind of the mistake, declare yourself that I'm a child of God.
Haijalishi ni kosa la aina gani. Wewe kiri kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
And God is said, He said, I must forgive without limitation.
Na Mungu amesema lazima nisamehe bila kuwa na mipaka.
We forgive for the benefit of our relationship
Tunasamehe kwa faida ya mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu.
between us and God. We forgive as a command and the instruction of God.
Tunasamehe kama amri na maelekezo ya Mungu.
Because the Bible is telling us, if we forgive those who hurt us,
Kwa sababu Biblia inatuambia tukiwasamehe waliotuumiza, hakika katika makosa yetu, katika kutembea na Mungu, tunapokosea, Mungu atatusamehe dhambi zetu.
surely in our wrong, in the walking with God, when we wrong, God will forgive our sin. So when we forgive, we are purifying our own beautiful way.
Kwa hiyo tunaposamehe, tunajitakasia njia yetu wenyewe.
When we are forgiving, we are purifying our own relationship between us and God.
Tunaposamehe, tunayatakasa mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu.
So when we forgive those who they hurt us,
Kwa hiyo tunapowasamehe waliotukosea na kutuumiza, tunapowasamehe
when we forgive them, we are building our own beautiful relationship with God.
tunajenga mahusiano mazuri kati yetu sisi na Mungu.
Because God is said, if you forgive those who hurt you,
Kwa sababu Mungu amesema mkiwasamehe wale waliowaumiza,
even your heavenly Father, He will forgive you.
hata Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi.
But if you cannot forgive them,
Lakini msipowasamehe,
God is declaring Himself that even me, God, I cannot forgive you.
Mungu mwenyewe anasema hata mimi Mungu sitawasamehe ninyi.
Even if you are born again, I cannot forgive you.
Hata kama mmeokoka, sitawasamehe.
Forgive easily.
Samehe kirahisi, samehe haraka, haijalishi ni maumivu kiasi gani.
Forgive sharp. No matter which kind of the pain. Don't meditate.
Usitafakari hivi nisamehe kweli, hivi nifanye hivi.
Can I forgive? Can I do that? Forgive and let it go.
Samehe na uacha hilo liende.
So you don't forgive for the benefit of your neighbor.
Kwa hiyo hausamehe kwa faida ya mwenzako.
No, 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 no.
Hapana.
You are forgiving those who hurt you
Unawasamehe waliokuumiza kwa faida ya mahusiano kati yako wewe na Mungu, jambo ambalo ni la muhimu sana kuliko chochote.
for the benefit of your relationship between you and God, which is very important, more than anything. So meaning, some wrongs can come to us to destroy our relationship between us and God.
Kwa hiyo maana yake baadhi ya makosa yanaweza kuja kwetu kuharibu mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu.
So forgiving those who hurt you is overcoming the trap of the enemy
Kwa hiyo kuwasamehe waliotuumiza ni kushinda mtego wa adui
that wanted to come to destroy your relationship
ambao ulitaka kuja kuharibu mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
between you and God. When you lose the relationship between you and God because of giving those who hurt you,
Unapoteza mahusiano kati yako wewe na Mungu kwa sababu ya kutokumsamehe mtu aliyekuumiza, utapata faida gani wewe?
what are you going to benefit? It's for the sake of your benefit.
Ni kwa faida yako wewe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.